Pride.
Mke wa mfalme Bongo Fleva Alikiba Amina Khalef hatimaye amejibu baada ya kuingizwa kwenye mgogoro unaodaiwa kuwepo kati ya baba huyo na watoto wake wawili na mpinzani wake mkuu Naseeb Abdul Juma almaarufu kama Diamond Platnumz, huku akimshambulia Alikiba na kumdhalilisha kazi yake ya muziki. Katika taarifa yake ya Jumapili jioni, Diamond alidai kuwa pia aliwahi kutoka kimapenzi na mke wa bosi huyo wa lebo ya Kings Music. Na nukuu maneno yake, "Usiongee maana habari yangu hadi na Amina nadhani unayo," Diamond Platnumz alidai siku ya Jumapili. Sasa shutuma hizo nzito kwa hakika zilimfikia Amina, ambaye sasa ameweka wazi kuwa madai hayo ni ya kipuuzi na ni ya nia mbaya na ya kushangaza. Amina ambaye alichukua talaka dhidi ya baba huyo wa watoto wawili mwaka jana, alilaani kitendo cha kuhusishwa bila hatia katika vita ya maneno ambayo vimekuwa vikiendelea mitandaoni kati ya mastaa hao wawili. Na nukuu maneno yake, "Ni upuuzi, ni mbaya na ni jambo la kushangaza kuhusishana wanadamu wasio na hatia katika migogoro ya vinyongo. Kuhusishana wanadamu wasio na hatia katika migogoro na vinyongo. Ninalaani kiwango cha juu cha kutoheshimu wanawake," Amina alisema kupitia akaunti yake ya Instagram na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, "Bila hisia za heshima, kuna nini kutofautisha wanaume na wanyama? Uadilifu wa binadamu hauhusiki," alisema Amina. Licha ya mkewe kutajwa na Diamond katika mashambulizi ya moja kwa moja kwake, Alikiba bado hajajibu kuhusu madai hayo mazito ya mpinzani wake huyo mkuu. Madai ya bosi huyo wa WCB hayakuchukuliwa vyema na watumiaji wengi wa mitandao ya kijamii ambao walisema Diamond alipaswa kuzozana na Alikiba tu bila kuihusisha familia yake. Talaka ya Alikiba na mzazi huyo mwenza Amina kutoka nchini Kenya iligonga vichwa vya habari mapema mwaka jana. Ombi la talaka liliwasilishwa mahakamani na Amina mwezi Februari na kusikilizwa kwa miezi kadhaa kabla ya kuamuliwa. Miezi kadhaa baadaye, mama huyo wa watoto wawili alitangaza kuwa yupo rasmi, ujumbe ambao ulieleweka kumaanisha kesi ilikuwa imekamilika. Amina ambaye sio maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii aliposti picha ya ngome iliyo wazi na ndege akiruka. Pia alifuta picha zote na Alikiba zikiwemo zile za harusi yao ya kifahari iliyofanyika mnamo Aprili 2018. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.